E bwana, ushawahi kufikiria mchungaji uliyempa kuchunga mifugo yako anageuka kuwa simba na kuila mifugo yako? E bwana, huko chuoni kuna mambo yanaendelea na leo utaweza kuyasikia. Hii ni Kijiweni Leo ya UoI TV na mimi ni Nazi Kimbonia. Kijiwe haiwezi kukamilika bila kuwa na watu. Nipo na Dr. Ambakisye, mtaalamu wa saikolojia na ushauri nasihi, lakini pia nipo na wachangia mada wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia kutoka katika Chuo Kikuu cha RUCU. Nikukaribishe kwa mtaalamu uweze kusikia ni jinsi gani inavyokuwa. Leo naangazia mada inayosema tuhuma za ngono miongoni mwa wahadhiri na wanachuo katika taasisi za elimu ya juu. Je, tuhuma hizo zipo? Na kama zipo, nini suluhisho lake na chanzo chake pia ni nini? Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Dokta, moja kwa moja nikukaribishe kutoa ufafanuzi wa mada hii. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kuhusu hii mada kwamba tuhuma za ngono kati ya wahadhiri na wanachuo katika taasisi za elimu ya juu, je, zipo au hazipo au nini kifanyike? Labda mimi kwa ufupi nieleze tu kama dondoo, ili baadaye labda inaweza ikasaidia kuzua mjadala zaidi kutokana na uzoefu wangu katika kufundisha vyuo vikuu tangu mwaka 2006. Labda tu niweze kuweka katika makundi yafuatayo kutokana na malalamiko ambayo mimi mwenyewe binafsi huwa nayasikia, kwa sababu wakati mwingine japo inakuwa ngumu kuthibitisha. Sasa nimeona makundi yafuatayo kwa ufupi kama dondoo, baadaye tukipata nafasi nitayafafanua zaidi. Moja, kundi moja, kutakuwa na malalamiko kwamba hata kutoka kwa walimu sasa, kwamba kuna wanachuo wenyewe hasa jinsia ya kike, kutokana na uelewa labda mdogo wa darasani, anataka upendeleo wa aina fulani kutoka kwa mwalimu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa njia moja au nyingine anaanza kujipeleka kwa mwalimu, tena mwalimu wa jinsia tofauti, wa kiume. Sasa hiyo inaleta vile vile ushawishi. Kwa hiyo hii ndio nasema, ndio maana tunasema tuhuma madai. Kwa hiyo ndio maana nataka kuelezea kwa ufupi jinsi mazingira ambayo huwa yanaonekana. Lingine vile vile inatokea tu kwamba mwalimu mwenyewe anatokea kumpenda mwanachuo, Anaanza kumtafuta au kwa maana nyingine kumtongoza. Sasa hapa kinachoonekana baada ya mwanafunzi labda kutoa sababu kwamba labda hayuko tayari kujiingiza kwenye tendo kama hili, labda kwa ufupi, kitu ambacho kinajitokeza, mwalimu anaanza kumlazimisha, aidha labda kwa kumfelisha darasani au kwa kumnya kitu tumeweza kusema kwamba coursework, ili mwanafunzi yule labda akose ujasiri na akubali. Kwa hiyo katika hili kwa kweli kidogo mimi najitahidi kweli, hapa linasikitisha kweli, naweza kusema hapa jamani, walimu sehemu yote ile, sio kwenye taasisi za elimu ya juu, hata kwenye vyuo vingine hapa kwa kweli tuache kuwa ving'ang'anizi. Ukimpenda mwanachuo.
Dokta, naomba uishie hapo kwanza tuweze kusikia kutoka kwa wachangia mada pia. Dokta amesema kwamba zipo tuhuma hizo. Je, mmeshawahi kukutana nazo? Karibu.
Mi naweza nikaungana na dokta alivyosema kwa sababu haya mambo yapo na yanazungumziwa.
Na kwa namna gani ambapo umewahi kukutana nalo?
Kwanza kabla ya kufika nani elimu ya juu, nimeshasikia kwamba huku mambo haya yanafanyika, mtu amempenda mwanafunzi. Nianzie kwanza kwenye nani lecture, kumpenda mwanafunzi. Sasa pale anapokuwa amempenda, labda huyu mwanafunzi naye anakuwa labda ana boyfriend wake huko, au ana misimamo yake ya dini au misimamo binafsi. Hii inampelekea yeye kuto kukubaliana na yale ma proposal ile nani ya mwalimu wake. Kwa vile anavyokataa, sasa inakuwa alternative anayotafuta yule aliyempenda mwanafunzi na hataki yule mwanamke aende. Isitoshe yule mwanamke ni mzuri, na binadamu wengi wanaongozwa na tamaa, hasa wanaume. Ukiangalia anaongozwa na kibiolojia, anaongozwa na tamaa sana, tofauti na mwanamke. Basi yeye ile anaitumia kama loophole ile nani ile nafasi yake alionayo ya kuwa kama mwalimu.
Ni wanasema kwamba yeye anakuwa ameshika kwenye mpini, anatumia kama nani chance ya kumpiga huyu ili mradi ampate.
Naam, nashukuru. Nipate kusikia kwa mtu mwingine. Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa fursa hii, na dokta pia nashukuru, na mchangiaji ambaye amemaliza na wachangiaji wengine. Tuhuma hizi ambazo zinasema katika mada leo, tuhuma za ngono miongoni mwa wahadhiri na wanachuo katika taasisi za elimu ya juu, hakika zipo. Hakika zipo. Na binafsi natokea chuo cha RUCU, kiukweli sasa ni mwaka wa tatu sijasikia hizi tuhuma kwa pale chuoni, lakini kwa ujumla ni tuhuma ambazo zinafanyika kwa siri kubwa mno. Lakini najifunza kupitia uzoefu wa vyuo vingine. Kwa mfano, ni juzi hivi karibuni mahafali haya ya 10 ya chuo kikuu cha UDOM, yule makamu mkuu wa chuo pia alitamka na kusema hii tatizo lipo. Kwa hiyo tatizo lipo na ni bayana, lakini bado nikaenda mbali zaidi, nikawa naangalia hata namna ambavyo baadhi ya vyuo pia vinaathirika. Ni hivi karibuni pia mmojawapo ya mhadhiri katika chuo cha usafirishaji cha NIT pia naye alipandishwa kizimbani katika mahakama ile ya hakimu mkazi Kisutu, na pia alikuwa mmojawapo ya mtu ambaye alikuwa ameshtakiwa kosa hili. Kwa hiyo haya mambo yapo. Sasa chanzo chake ni nini? Naweza nikazungumzia katika pande mbili. Upande wa kwanza ni kwa mwanafunzi mwenyewe binafsi. Kwa mfano, mara nyingi sana hizi tuhuma zinawakumba wahadhiri wa kiume kuwalaghai hawa wanafunzi wa kike. Kwa nini? Kwanza, mwanafunzi mwenyewe anakuwa anahitaji apate ufaulu mkubwa, kwa hiyo anaanza kujilengesha kwa mhadhiri huyu, na mara nyingine unakuta wahadhiri hawa ni wakubwa wa umri, lakini basi wanafanya hivyo kwa sababu ya tamaa. Lakini cha pili kingine ni mwanafunzi mwenyewe, namna ambavyo mwanafunzi wa kike anavaa anapokuwa maeneo ya chuo. Mara nyingi katika vyuo ambavyo ni vya serikali, hii imekuwa ni changamoto pia, na wao ni binadamu wahadhiri, kwa hiyo wanaingia katika majaribu na mwishowe basi wanajikuta wameanza kuwatamani hawa mabinti na mwishowe inakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo tuhuma hizi zipo.
Naam, nashukuru sana. Ya, niweze kusikia kwa mtu mmoja hapa afu nitarudi kwa dokta. Karibu.
Nishukuru ndugu mtangazaji, na kwa kweli hizi tuhuma zipo, na mimi ajenda leo ambayo imeletwa na kuzungumza kama vijana hususan inatugusa hata tukiachana na habari ya wahadhiri na vijana pia, kwa sababu ndio maana tunachangia hizi habari ya mada, lakini pia wahadhiri hawa na wanafunzi katika upande wa kike, hizi misukosuko inatokea na upembuzi ambao upo katika miongoni mwa wahadhiri katika vyuo mbalimbali inasababisha na vitu vifuatavyo. Labda nikasema upande wa wanafunzi, habari ya vipato pia. Vipato vinaweza ikawa ni changamoto pia katika wanafunzi kwa upande wa kike. Yamkini mtoto wa kike anatoka nyumbani unakuta hana hata kipato fulani ambacho anaweza akajikimu katika kumfikisha hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii inaweza ikapelekea pia mtoto wa kike kujiingiza katika jambo.
Ndio.
Kwako dokta. Umeweza kusikia baadhi ya vijana wamezungumza, lakini kuna swala moja ambalo nilikuwa nahitaji ulizungumzie zaidi kwa upande wa wanafunzi, mivao na staili yao ya maisha.
Asante, lakini kabla hiyo, ndugu mtangazaji, nilikuwa sijamaliza yale makundi manne niliyokuwa nimeyasema. Sasa bahati nzuri moja tayari limeshatajwa na mchangiaji mada hapa, amesema kwamba kuna habari ya kipato, na hilo ni mojawapo nilitaka kusema napo kipato, ukosefu wa kipato, financial problems nazo zinachangia mwanachuo hasa wa kike naanza kwenda kulia hali yake kwa mhadhiri kwamba saidiwe, na wakati anaenda kwa nia ambayo anajionyesha kabisa kabisa yuko tayari kwa lolote lile. Na nadhani unajua katika hili hata mwanaume anajua tu kwamba sasa hapa sasa tayari kwa kweli tunasema mbuzi anajipeleka mwenyewe kwa simba au namna gani, umeshaona? Sasa acho tayari limeshasemwa hilo. Sasa ipo nyingine ambayo mara nyingi huwa haisemwi, aina nyingine. Wapo sasa wanachuo, yeye hana shida ya marks, yuko vizuri tu darasani, hana tatizo la kipesa, yuko vizuri tu, umeona? Lakini yeye tunasema ni hobi yake, anapenda tu, naye anatokea tu anampenda mhadhiri, anaanza kujipeleka kwa njia moja au nyingine, kama ulivyogusia mwenzetu hapa amesema kwamba hata mivao hii unakuta kabisa naingia najipeleka, amevaa kinamna kwa kweli kimaandalizi kabisa kwamba niko tayari hapa, kama vile kujitangaza. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli ni maeneo hayo manne niliyoyasema kwamba yanachangia, ndio nayosemwa sana katika hivi, ndio maana nikasema kwamba yanaweza kutusaidia kupanua mjadala wetu hata tunapofikia kwamba ni nini kifanyike. Labda sasa nirudi kwenye kile ulichokuwa umeniuliza, nataka kusema ili nikujibu kwa ufasaha.
Nilikuuliza kwamba kuna mivao na staili ya maisha ya wanafunzi wenyewe inaweza ikawa inachangia.
Inachangia sana tu. Sasa nijibu kisaikolojia vile vile, kwa sababu vile vile hapa mimi ni mwanasaikolojia. Kwa ujumla, hili swala la tendo la ndoa ni mojawapo ya hitaji muhimu la kibinadamu. Tunasema mavazi na kuvaa, malazi, yani nyumba, mojawapo ila tendo la ndoa ni kitu cha muhimu kabisa. Ila sasa linafanywa kwa wakati gani?
Sasa kwenye psychology kuna kitu kinaitwa id au wengine watu wanasema ID, kwamba kama nilivyosema haya ni mahitaji ya kimwili. Mwanachuo wa kike anapokuwa kwenye mvuto wa aina hiyo, kibiolojia hata kimwili, lazima mwili wa mwanaume hasa hapo haichagui hata uwe mchungaji, uwe profesa, uwe dokta, kwa sababu ni maumbile, unaanza kusisimka, unaanza kusisimka. Sasa tunasema ED, it works on pressure principle. Nakwambia sasa hapa nahitaji nitimiziwe haja yangu. Unaona hapa nitimiziwe haja yangu. Sasa ndo hapo wakati mwingine unasema usipokuwa makini unaweza ukachukua hata hatua hata ambayo mwingine hata ubakaji. Ndio maana unasikia hata tuhuma zingine zinafanyika maofisini, anafunga mlango, anaanza kumshawishi hapo hapo na kutaka tendo lifanyike hapo hapo. Lakini kuna hatua nyingine kisaikolojia tunasema ego.
Naam, kabla hujaendelea kuzigusia pia zote hizo pia nitarejea kwako, nirudi sasa kwa wachangia mada pia kwamba ni nini basi kifanyike ili kuzuia swala hili. Kaka pale nyuma, karibu.
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji kwa maana kwamba rotation ya mada nzima kiujumla, nashukuru kwa sababu wamechangia vizuri wazungumzaji waliopita pamoja na dokta pia. Lakini katika nini kifanyike katika ili kuweza kuliondoa swala hilo ambalo linahusiana na masuala mazima ya wahadhiri wa chuo pamoja na wanafunzi kuwepo katika kuhusishwa katika tuhuma za kingono, kwamba jambo mojawapo ambalo mimi ningependa kuweza kuona kwamba liweze kufanyika ni kwamba pale ambapo mwanafunzi anaweza kuweza kuripoti kwa maana kwamba amefanyiwa kile kitendo ambacho anaona kabisa waziwazi kwamba yeye kama yeye alikuwa hahitaji kufanya kile kitu, kwa maana kwamba mwadhiri alikuwa anamhitaji kuweza kumtumia kingono yule mwanafunzi, then yeye akaweza ku escape kutoka pale kwenye kile kitendo, aweze kwenda kuripoti labda katika ngazi za juu kwa dean of faculty pamoja na ngazi zingine zote za juu zinazohusiana na swala zima la nini la kichuo. Kwa hiyo katika kuripoti pale, basi follow up wenyewe pia vile vile iwepo, kwa maana kwa yule lecturer ambaye anakuwa anahusika katika kile kitendo, ili mwisho wa siku pia kuweza kupunguza nini, kupunguza lile tatizo ambalo linakuwa linahusiana na swala zima la kingono kati ya masuala ya kingono kati ya mwanafunzi kwa maana mwanafunzi wa chuo na lecturers chuoni. Jambo jingine labda ambalo naona likaweza kufanyika pia ni labda sheria ndogo ndogo zikiweza kutengenezwa, kwa maana kwamba tume tofauti tofauti za uchunguzi labda ziweze kuwepo kwa kamati tofauti tofauti, zeni kukiweza kubainika kuwepo kwa hicho kitu, basi hatua tofauti tofauti pia za kisheria ziweze kufanyaje.
Asante sana. Kwako dokta, ni wewe swali la changamoto kidogo kwamba kuna mwalimu anaweza akawa kwenye mahusiano na mwanafunzi, lakini mahusiano hayo sio kwa nia mbaya kwamba alikuwa anamhitaji, lakini tayari wapo kwenye mahusiano na wamekubaliana, lakini akaamua kumfavor katika upande wa marks, akamfanya akafaulu, pengine ilikuwa sio stahiki yake.
Ndio.
Je, inaweza ikawa ni tuhuma?
Hayo ni tuhuma, ni rushwa vile vile, kwa sababu sasa hapo imevuka mipaka. Ni kweli kwenye hizi ngazi au stage, kwenye universities, kwenye taasisi ya elimu ya juu, hatukatai, inaweza ikatokea kabisa mhadhiri akampenda mwanachuo na wakafanya hata taratibu kabisa za mipango inayokubalika, hata wakawa wachumba wakaoana. Sasa inapofikia tena kupendeleana kwenye marks ni swala lingine tena. Ndio maana wakati mwingine sisi sasa kwenye psychology tunasema unapoingia kwenye mahusiano ambapo huwezi kutoa huduma yako inayostahiki, basi tunasema referral, mpeleke kwa mtu mwingine aweze kumsaidia. Sasa kweli ulivyosema, unakuta hiyo kozi wewe mwenyewe unaifundisha. Na umeshampenda na ndio huyo, na wakati mwingine kibao unakuta uwezo wake ni mdogo. Hapo ni mtihani kwa kweli, ni mtihani. Naye huyo anakutegeshea, anajua tu kwamba ukininyima. Na wakati mwingine kwa vile mko kwenye mahusiano, unaweza bwana, mimi nataka A kama kweli unanipenda, au B plus kama kweli unanipenda, eh. Lakini hapo hapo niseme kama nilivyojibu kwanza, tayari hapo ni tatizo. Lakini mwalimu mwenye maadili atakuwa na msimamo kama kweli anampenda, atatafuta njia za kumsaidia ili aweze kufaulu vizuri kuliko kumpa marks za bure, kwa sababu anamharibia future yake.
Naam, karibu dada pale nyuma, kisha nitakukaribisha.
Asante ndugu mtangazaji, kwamba matatizo au madhara yanayotokea baada ya mahusiano ya kingono baina ya mwalimu na mwanafunzi yapo mengi, lakini mmoja ni mmomonyoko wa maadili, kwamba yani tunavyochukulia walimu wetu ni kama wazazi, kwamba tumetoka nyumbani tumekuja hapa ni kama wazazi na walezi wetu. Sasa kama mzazi ukianza mahusiano na baba yako au mama yako, sio jambo zuri.
Je, ni wahadhiri wote wanakuwa wa mkubwa?
Hapana. Yaani anamaanisha kwamba wanachuo tujue ni namna gani tujiepushe na mahusiano na waadhiri wetu ambayo hayana msimamo.
Kwa mfano kwamba kama mwalimu alivyosema, kuna mahusiano mengine mwanafunzi anajenga na mhadhiri wake, lakini haimaanishi kwamba ni kwa ajili ya starehe au ni kwa nini, kwa sababu tunaona kuna waziri wengine wanaoa wanachuo na wanafunga ndoa na maisha yanaendelea, lakini kibani kile unajua kabisa kwamba hapa ni kwa pressure tu, kwamba ni matamanio yangu basi. Tujue kabisa kama alivyosema kuna magonjwa ya ini sasa hivi ni yanatapakaa sana, na sio kwa tendo tu la ngono, hata kwa hizi romance na vitu vingine, majimaji tu ya mwili yanaweza kusababisha mtu akapata magonjwa kama hayo na magonjwa ya ukimwi pia. Alafu jambo lingine ni kwamba hata vyuo vyenyewe vichukue msimamo kwamba mtu anapokuja kuleta taarifa kwamba anasumbuliwa na mhadhiri fulani, wachukue action. Sio wanakaa kimya au kwa sababu ni mhadhiri ambaye ni bora sana chuoni kwao, wanaamua kumbeba beba na kuyaficha ficha yale mambo. Hiyo inatupelekea sisi watoto wa kike tunashindwa kupeleka tena zile taarifa, kwa sababu unaona mwenzangu ameenda, hakuna action iliyochukuliwa. Hata nikifanyia unyanyasaji huo, pia huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Nikifanyia unyanyasaji huo siwezi nikaenda kuripoti kwa sababu nimeshamuona mwenzangu ameenda na hakuna kilichofanyika.
Naam, nashukuru sana. Dokta, kwa ufupi sana, kwa dakika mbili tu kwamba ugusie ni nini kifanyike na ni nini wito wako kwa jamii na wahadhiri pamoja na wanachuo na jamii kwa ujumla. Yes.
Sasa ni kweli kama tulivyozungumza kwamba kitu muhimu cha kufanyika hapa ni kuelimishana. Tunaita psychoeducation, kwa kweli kuelimishana madhara ya jambo hili, jinsi linavyoweza kuleta athari kwenye jamii yetu, hasa tunapozungumza kwamba linapochukua sura ya ngono, hasa kwenye upendeleo wa marks, wanaonyesha kabisa. Kwa sawa na hili swala tuliongelee kwa uwazi madhara yake nini kwa pande zote mbili. Hapo jamii kwa kweli tutakuwa tumejikomboa. Hata ukijumlisha na mawazo mengine yaliyotolewa hapa, ni psychoeducation, nadhani tumeeleweshana maana yake nini. Tutajikomboa kwenye hili tatizo na tuache kulificha, tuwe wawazi.
Asante dokta. Na mtazamaji wa UoI TV, hii ni Kijiweni Leo. Umesikia wanakijiwe walichokisema kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Nikukaribishe tu kwa mada nyingine ya kipindi kijacho. Usiache kufuatilia UoI TV, subscribe, share na kulike katika YouTube channel yetu ni UoI TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, nilikuwa na Dr. Ambakisi. Kijiwe lazima kiwe na watu. Nilikuwa na wachangia mada pia, sikuwa peke yangu. Nikwambie tu kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine tena.